Cheza hapa ambapo muda mchache uliopita wametoka kuzindua uzi wao wa kimataifa. Mbele yangu hapa nipo na Mnandi, shabiki kinakidaki wa wekundu wa Msimbazi Simba. Mnandi, habari yako?
Habari yangu ni njema, habari za kwako wewe, habari ya kupendeza.
Safi, mzima wewe?
Namshukuru Mwenyezi Mungu, buheri wa afya, niko salama, niko hapa kwa ajili ya kuangalia jezi na zimeshazinduliwa na watu washaanza kuzinunua kama nyama. Yaani wanagombania kama nyama ya ng'ombe. Kwa hiyo naona hii hali itakuwa hali tete. Hizi jezi sijajua Sunderland ameleta kontena ngapi? Ameleta kontena 100,000 au ameleta kontena 10,000? Kama kaleta kontena 10,000 mpaka kufika kesho tu hakuna jezi madukani kwake kote. Yaani kote kutakuwa hakuna jezi. Maana hapa alivyozindua tu maduka yote nchi zote, sio Tanzania tu. Jezi zake ziko nchi zote barani Afrika. Sasa hizi zinagombaniwa. Na taarifa niliyoipata, nimepokea simu kwa wadau wangu Uingereza. Jezi nako Uingereza zinagombaniwa huko za Simba. Kwa hiyo hali ni mbaya sana.
Mnandi, baada ya kuzindua watani zenu Nongwa zimeanza saa 6 wanazindua uzi wao, wanakwambia wanaenda kuwafundisha, hawajaona kitu hapa.
Saa 6 wao wanaenda kuzindua vijola vya kuvaa Mateja FC. Binafsi jezi zao watavaa Mateja tu, lakini jezi za Simba Sports Club wanavaa wanadamu wa aina zote wanavaa, lakini zile wanavaa aina moja tu ya Mateja. Akiwa teja jezi ile atanunua, lakini mtu wa kawaida hawezi kununua ile jezi. Binafsi ni jezi ya kawaida, na ndio maana tumeanza sisi jambo letu kuzindua jezi bora, jezi ya kisasa yenye hadhi ya kimataifa. Nadhani mmeiona na watu hata wakiivaa wameona imependeza. Mimi mwenyewe muda mfupi baadaye nitaingia dukani nikajipatie jezi yangu. Siwezi kukosa jezi ya msimu huu, mpaka sasa sijaivaa, ni kitu ambaye hakiwezekani. Jezi bora kabisa, naweza kuendea ukweni nikapata mke na napewa na nyongeza watatu. Maana jumla napata wake wanne kwa jezi moja tu. Sasa nakosaje kununua hiyo jezi ya Sunderland Online? Lazima nichukue.
Wamepapalika.
Jezi kali sana nakwambia, na wadau wangu Uingereza, Ujerumani. Sasa hizi wanagombania jezi, yani baada ya kutambulishwa tu jezi inagombaniwa huko. Sasa hiyo basi hala barani Ulaya wanagombania jezi ya Simba. Lakini uliza jezi ya Mateja wanagombania wapi? Nenda Temeke pale wanakokula soba usi, wanakokula madawa. Wapo pale. Mazadoni wanakula pale kupunguza kazi ya vile walivyokuwa wanavitumia. Utawakuta wanazigombania zikishatambulishwa hiyo saa 6. Utasikia wanavyozigombania. Lakini jezi zetu sisi wanagombania watu wenye hadhi ya kugombania jezi ya Simba. Sio Mateja. Teja hawezi kuvaa jezi ya Simba. Tembea kote waliko Mateja hawezi kumkuta na jezi ya Simba. Lakini wao zikitambulishwa, tembea masokoni kote kwa sababu Mateja huko ndo walikojaa, utawakuta wanavyozigombania. Yeah.
Nandi, mnaelekea sasa katika michuano ile ya kimataifa. Kikosi chenu kinaondoka leo hii kuelekea Mwanza kwa ajili ya mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, lakini kiukubwa kuiona Simba katika michuano ya kimataifa. Mnaendaje endaje?
Sisi kwenda tunaenda vile vile kama tulivyokuwa tunakwenda misimu iliyopita, ila mwaka huu tumeongeza jambo, yani tunaenda kimkakati zaidi. Tumeshazizoka zile robo. Zile robo zikiwa nyingi kubeba mpaka watoto wanaisha, unatafuta na majirani wakusaidia kubeba zile robo. Sasa tumechoka, tunataka tubebe kitu kizito. Sisi kama baba tubebe wenyewe. Tunahitaji kubeba ubingwa, sio kitu kingine. Na nilikwambiaga mapema, logo zimeshabandikwa kwenye lile kombe ambalo linatetewa na yule mwenzetu ambaye kalichukua msimu uliopita, Zamalek. Analitetea. Logo za Simba zishabandikwa, kombe lile ni la kwetu msimu huu. Yaani kulikosa lile basi litokee emergency, lakini lile kombe mwaka huu ni la kwetu. Hawa Bravo si wanaambiwa si wako nafasi ya 9, sasa hiyo haijalishi, sio shida zetu. Wawe nafasi ya kwanza, wawe nafasi ya pili, sisi wakikutana pale Lupaso lazima tuwanyonyoe. Wale nina uhakika kilichowakuta Oloya, wale Bravo wanaweza kichokawakuta. Oloya si alikula 7. Sasa huyu Blazo inawezekana pia akala goli 7 kwa sababu hiyo siku ni tarehe 20 na ngapi? Tarehe 27. Tunataka tupige ile namba 7. Hatutaki kupiga ile 2, tunataka tupige ile namba ya mwisho ile 7. Ili tuhakikishe kabisa chaguzi za serikali za mitaa zitakuwa zimeenda vizuri. Ukiwa umepata kiongozi wako sahihi mtaani kwako, na sisi tutakuwa tumepata pointi 3 sahihi kuelekea robo finali.
Jeuri ya kutamba Mnandi unaitolea wapi kwa kikosi hichi cha Simba ya ubaya ubwela?
Wewe umeshasikia ubaya ubwela, mpaka kafu kwenye peji yao wameposti kuelekea mechi yetu ya jana ya timu ya taifa, ubaya ubwela, na kweli ubaya ulionekana pale. Guinea ni taifa kubwa kwenye soka barani Afrika na duniani kiujumla, lakini tumewakanda home and away, tumechukua pointi 6 kwao na sisi tukiendelea kuelekea zetu AFCON. Sasa Simba kilichofanyika na mashabiki wa timu ya taifa jana kujaza ule uwanja, Simba watakifanya mara mbili. Ule uwanja kama ikiwezekana watutanulie yale mapaa. Tuna jambo letu. Sababu siku hiyo ni siku ya mapumziko. Siku ya kazi tu tunajaza. Siku hiyo siku ya mapumziko, mtu ana hasira kashamkata mtu wake kwenye serikali ya mtaa, anataka kuja kumkata Bravo. Unafikiri kitatokea kitu gani? Itakuwa balaa hiyo. Kwa hiyo maana siku hiyo Bravo atusamee. Goli 7 zinamuhusu. Mimi nakwambia kwa hasira tuliokuwa nayo, goli 7 Bravo zinamuhusu. Kama tunampiga goli 4, mtu ambaye unamuona ana uwezo hapa kwenye ligi kuu anakula chuma 4. Kaja yule nani kala chuma 3. Nadhani unamjua Al Hilal Tripoli. Kala chuma 3 hapa. Kaja na bodyguard, kaja na kila kitu lakini kala chuma 3. Hivyo huyo Bravo yuko nafasi ya 9 kwenye ligi. Atatufanya nini? Amuulize Diagosto kabla hajaja Tanzania, Simba ni nani? Sasa Simba wa Diagosto sio Simba hawa. Hawa ni Simba wapya, kocha mpya, viongozi wapya na vile vile mashabiki tumebadilika, tumevaa majoo mapya. Watatukoma pale Benjamin Mkapa. Na kuahidi mapema sisi tutawanyonyoa, na hasa natuma salamu zangu kwa hao ndugu zetu, maana sasa hizi watu wanajiandaa kwa ajili ya kusafiri. Mwewe muda wote anaruka kuanzia jioni pale, kiza kikianza kuingia tu, mwewe anaruka kuelekea wapi?
Kuelekea Mwanza. Tunawaahidi Pamba. Tumeshasikia wameenda Shinyanga, wameenda Sita Bora, wameenda Iringa kutafuta asali, wakakusanya miti yote ya mikoa yote, wakusanye wapate asali ya kutosha, watuletee pale CCM Kirumba. Tunawakanda, hatujaomba mechi kimasiala. Yaani tuombe mechi twende tukachukue pointi 3, alafu tuende pale tukapoteze pointi 3. Hicho kitu hakiwezekani. Tunajua ndugu zetu saizi washafeli, wanatafuta watu wa kuwasaidia angalau wapate sehemu ya kupata furaha. Furaha hakuna. Wakawa wakijua tunaenda kuwakanda, tunachukua pointi 3, tunakaa pale juu vizuri na pointi zetu 28. Sio pointi moja sisi hatutaki kukaa karibu na hawa jamaa kwenye bwawa. Ndio maana tunataka 3 ili tukae mbali kidogo na hawa jamaa. Wawe gorofa ya 3, sisi tuwe gorofa ya mwisho kabisa, tukae nao mbali. Ndio malengo yetu. Kwa hiyo Pamba tunawaambia tunakuja kivita, tunakuja kuwaangamiza. Mkae mkijua, muahidiwe hela, muahidiwe maji, muahidiwe asali, muahidiwe chochote. Sisi lazima tuwakande, hatutowaacha salama.
Pamba wanaitaka milioni 50.
Hata kama wameahidiwa bilioni 1 wataitema hapo uwanjani. Hata kama wameahidiwa bilioni 1, wawaulize ndugu zao wa Kigoma wale mashujaa, tuliwafanya nini kule? Wameahidiwa tukawakanda. Sisi ndo Simba, sisi ndo mnyama mkali. Ubaya ubwela unamwingia kila mtu. Ubaya ubwela mpaka sasa hivi ushaanza kumwingia injinia. Muda wote injinia anaiacha klabu ya wananchi. Yaani huo ubaya unafikiri masiala. Wewe unamwacha kocha ambaye kafanya mazuri kwenye taifa hili, unamuondoa unamleta kocha kashafukuzwa huko. Wewe unataka kufaulu maisha? Washafeli hawa jamaa. Yaani washafeli na kuahidi mechi yao tarehe 26. Injinia hatokula Krismasi kama Gamondi. Gamondi kaondoka na pikipiki. Tumemuona airport kasahau kadondokea Gongo la Mboto. Tumesikia kuna timu ya Ndondo Cup Gongo la Mboto anaifundisha Gamondi baada ya kuelekea kwao. Kwa hiyo namwahidi injinia.
Gamondi amekwama.
Gamondi airport ya kuiona kapanda boda boda, wewe kumuona? Wewe beki kisiki hujamuona Gamondi? Kapanda boda boda kapita uwanja hajauona wa ndege kadondokea airport kule ni Gongo la Mboto. Kwa hiyo mwisho wa siku kapata hasira, kapata timu ya Ndondo Cup hapa anaifundisha Gongo la Mboto. Hata kesho twende, mimi nitaenda kukuonesha alipo Gamondi. Lakini injinia pia naahidi, injinia hata kula Krismasi Tanzania. Utamsikia yuko Marekani ndio ataenda kulia Krismasi. Wewe wananchi watakubali wapigwe chuma 4 pale na Hilali atakuwepo hapo. Sababu umemfukuza kocha kimvuli kwamba yule mbovu, mjeuri, si na nini. Wewe wachezaji wanaonekana makasi no. Wewe unamlaumu kocha. Kocha analala nao wale chumba kimoja.
Lakini kocha mpya si umemuona amekuja na mikwala yake?
Mkwala kwa sababu wale wamemchukua yule kocha kwa sababu kawafunga timu kubwa pale South Africa, kawafunga Mamelodi, kawafunga Kaizer Chiefs, kawafunga Orlando. Sawa, wao ndio wanajua kwamba hiyo ndio sababu ya kumchukua aje kuwafanikiwa. Eti wanakiita chuma cha Mjerumani. Ile sio chuma cha Mjerumani, yale maji ya Mjerumani. Kwa hiyo kama wanaleta maji ya Mjerumani kila mtu atayaoga yale. Na kuahidi El Hilal ndio watu wa kwanza kuyaoga yale maji. Engineer hatokula Christmas Tanzania, namuona. Anaenda kula Marekani, mimi kashanipigia simu. Ndio maana nikwambia ubaya ubwela ushamuingia mpaka engineer. Ally Kamwe namuomba sana kwa sababu Ally Kamwe ni Simba mwenzetu. Ally Kamwe, fanya kazi kiuweledi. Ukishindwa kuona hapo kazi ishakuwa mbaya, rudi nyumbani, maisha yapo. Kitanda hakina kunguni nyumbani. Sawa? Na inaonekana hapo Jangwani kunguni washakuwa wengi. Rudi nyumbani. Hiyo hakikisha umepata dawa kabisa ndio unarudi nyumbani. Vitanda viko safi, pale maisha hakuna sasa hivi.
Ally Kamwe ni jasusi wenu.
Ally Kamwe ni Simba, yani sio wale wote Simba, Ali mwenyewe Simba. Mwenye hiyo timu anatoa ile hela ya GSM ni Simba damu. Sasa Ally Kamwe nani? Ally Kamwe babake Simba, na sisi tunamjua kwamba Ally Kamwe Simba. Kuna watu sisi tunao ambaye kasoma nao. Sawa? Kidato hiki kimoja, mara ingekuwa chekechea pengine kabadilika. Wewe kidato utakuwa miaka miwili. Si mtu tayari mwenye uelewa. Kwa hiyo Ally Kamwe kaenda pale kikazi. Tunamwambia tu asiingie kwenye ile kanuni ya kufungiwa kama Manara. Tunamuomba hapa alipofika aachie ile timu mapema arudi nyumbani. Maisha yapo, Msimbazi vitanda vipo, aje atulie nyumbani. Hamna timu ya kuiongoza pale. Pale kuna wauni tu. Kwa hiyo aondoke. Sasa kama mtu kafanya makubwa mnamfukuza. Yeye unategemea nchi hiyo timu itafika nchi ya ahadi. Una siku 10 za kujiandaa. Kocha msaidizi mpya, kocha mkuu mpya. Wanaitisha press, wanaleta sababu kwamba oh alikuwa mtovu wa nidhamu. Hivi muda wote yeye mko hamjui kama yule mtovu wa nidhamu? Kwa nini mumfukuze baada ya kufungwa? Waambieni watu ukweli, tumefeli maisha. Watu sasa hivi mbinu zetu wameshazistukia za kujidunga. Kwa hiyo timu haiwezi kufanya vizuri. Gamondi anafanya nini? Ampange Aziz Ki, ampangi Pacome. Si ndio injinia ya timu ile? Ampange Khalid Aucho, ampangi Maxi. Au sio timu yao? Wale wale wamepangwa, wamekula chuma 4 ndani ya mechi ngapi? Mechi mbili tu. Sasa hizi Gamondi hafai. Sasa niwaambie kabisa, injinia muda wa kwenda kula Krismasi nje ya Tanzania umeshafika. Mechi ya El Hilal tutakuwepo, atakapopigwa tu. Mimi nitakuwa mmoja wapo kumbebea begi injinia na kwenda kula likizo huko Marekani.
Shukrani sana Mnandi.
Asante, niwatakie.